Wawe makini na kazi zao, na hata hao wengine vile vile wakiwa wanafanya kazi zao wawe makini na kazi zao. Na kama hivi mfano wanatoka kama hivi, wanapigiwa mtu simu anataka kutoka, basi wajaribu kuambizana na wenzie kwamba mimi nimepigiwa simu na mtu fulani, awe muwazi, nimepigiwa simu na mtu fulani, kwa hiyo sasa mimi natoka, jamani, nakwenda sehemu fulani, ili wapate kujua na wenzie, sio anatoka tu mtu anaondoka. Ni hilo nawakumbusha wenzake waliobakia na wanaoendelea kwenye sanaa.
Mbalamwezi ndio alikuwa kiunganishi. Mbalamwezi alikuwa kiunganishi na Mbalamwezi alikuwa ndio, yani ndio foundation ya The Mafik. Na karibu, yani wote waliokuwa kwenye hili kongamano walimpenda sana. Taratibu, hana makuu, na ni nyota ambayo ilikuwa inakuwa. Kwa hiyo kusema kweli sina mengi, ila tunashukuru kwa wote waliokuja hapa, nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Na viongozi wetu wa TDC ambao wengine wako hapa hapa Tanzania, wengine wako Sweden na duniani kote, ndio waloshiriki katika kufanikisha hili jambo la leo. TDC Global tupo kwa ajili ya kusaidia sio diaspora peke yake, lakini hata wananchi ambao wako hapa nchini Tanzania. Ushirikiano upatikane katika wale wote ambao tunalenga kusaidiana nao, kushirikiana nao, ikiwa ni pamoja na serikali yetu ya awamu ya tano.
Na tunaona lile pengo la Mbalamwezi, lakini kwa kawaida tukiwa ni binadamu tunaamini kabisa kuna kuzaliwa na kuna kufa. Kwa tunaamini kabisa kwamba sio maisha mengine yanasimama, maisha mengine inabidi yaendelee. Lakini tuna pengo ambalo yale mazoea ambayo tulikuwa tumeyazoea kukiwa na Mbalamwezi hatunayo tena, na hiyo hata pia nimeiona wakati tukirekodi, tukiingia studio kuna upungufu kidogo wakati tunarekodi video, kama wale mazoea yao, mazoea yamebadilika. Kwa kuna utofauti kidogo tofauti na ilivyokuwa mwanzo.